Utamu wa staili ya kifo cha mende. Sawa, sikatai kwamba siku hizi tunaenda na wakati, tunakuwa wabunifu ili kufanya tukio zima la kufanya mapenzi linoge. Mikao ya hapa na pale, staili za kila aina kama vilema, vilea. Hii yote ni kuleta mzuka katika mapenzi. Lakini nakupa sababu moja ya msingi ambayo inakubidi uiendelee kuitumia staili hii ya kifo cha mende. Kwanza, staili hii utaijua maana yake kama unafanya na mapenzi wako wa dhati kabisa na si mtu tu ambaye umeamua kufanya naye tendo la ndoa au ngono. Kufanya mapenzi ni njia nyingine kubwa ya kudumisha uhusiano wako na mpenzi wako. Staili hii inakufanya uwe karibu sana na mpenzi wako. Wakati mnadu, staili ya kifo cha mende inakufanya upate nafasi ya kukumbatia mpenzi wako wakati mnafanya mapenzi, kumtizama usoni na kuona anajisikiaje wakati unafanya mapenzi, anakufeel vipi. Wanawake kwa kawaida wakati game imekolea wanapenda kukumbatia kwa nguvu. Kwa hiyo hapa utamvuta, utamkumbatia mpenzi wako, utamng'ang'ania. Kwa wale wanaopenda kung'ata, utamlilia. Kwa wale wanaolia, maana kuna wengine mabubu hupenda kufanya kimya kimya. Utamwambia maneno yako yote kama umeenjoy, unampenda, najua hodari anakufikisha. Staili hii inaleta muunganiko mzuri kati yako na mpenzi wako, tofauti na staili zingine zozote. Hata mtu ambaye hapendi kupiga mswaki atapenda kupiga mswaki kwa sababu midomo yenu, harufu zenu na pumzi zenu zote zinasogeleana. Staili zingine mnafanya kuenjoy. Sasa wewe umeinama, mwanamume wako yuko nyuma, unaweza hata kumtizama usoni kweli jamani wakati mnadu, au tunadanganyana? Unaweza kumkumbatia wakati mnadu jamani? Kifo cha mende ndiyo bonge la staili kama ulikuwa haujui, ila wewe sema kama unalo lingine la kuniambia. Hiyo ni staili nzuri kuliko staili nyingine yoyote, na ndiyo staili pekee inayompa mtu faraja. Asante, usisahau kusikiliza tena posti yangu siku nyingine. Asante, karibuni sana.